Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe basi unapitwa na mambo mengi sana. Basi jitahidi ubofye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ikumbuke tu hivi majuzi timu ya Simba Sports Club iliweza kuchapwa magoli 3-2 na timu ya Mashujaa FC ya kutoka kule mkoani Kigoma, ambapo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kukubali kipigo hicho kutoka kwa Mashujaa hao wa kutoka huko mkoani Kigoma. Mbali na hiyo, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amefurahishwa na kitu ambacho kimeonekana kupitia mitandao ya kijamii akiwa amekuwa edited na mtu fulani na katika ile gari la Mashujaa ambalo ni gari la jeshi, na akaandika akasema, akacheka kisha akasema, huyu mdudu aliyoedit hiyo picha yangu ya Ferrari na muombea apate usaha wa pua, ila mimi sichukii vitu hivi. Kwangu ndio raha ya utani wetu wa kiasili. Shida ni wale wageni wanapodhani mpira ni chuki na hasama. Juzi niliwanyosha kisawasawa na leo ni zamu yenu. Basi akaweza kuweka lile gari ambalo ni aina ya Ferrari, gari la gharama kabisa, akiwa amepiga picha akisema engineer, akimtag Mwana FA, akasema soma hiyo. Yajayo ndio hayo madhe. Ferrari ndio hadhi ya msemaji mkubwa mwenye wastawa wake mjini. No inzi wala lifti. Dadeki. Hicho ndicho alichokiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kuwa sasa anamiliki gari ya aina ya Ferrari, gari ya gharama kubwa. Lakini akasema katika kuelekea mwisho wa mwaka nitawaletea watu au makundi ambayo kwangu mimi yamenivutia zaidi kwa mwaka huu wa 2018. Tuelewane. Hayo ni mawazo yangu kama Haji. Tena nayaandika kwenye peji yangu. Manara akiwa amefanya kazi kubwa kabisa ya kuweza kuandaa ile listi ya watu ambao au makundi ambayo ni bora kwa mwaka 2018 ambaye ameweza kufanya vizuri kabisa kwa mwaka 2018, na hii mara nyingi tunatarajiwa kufanya kuwa inafanywa na taasisi mbalimbali kwa kufanya utafiti mkubwa ambao ndio unaweza ukafanya na kuweza kutoza listi mbalimbali, kwa mfano labda kwa kufanya utafiti kwa kuuliza watu, lakini yeye mwenyewe ameweza kukaa na kuweza kuseti mambo haya na kuweza kuyafanya vizuri kabisa, kutoa ile listi kwa mtazamo wake yeye mwenyewe anavyoona kama msemaji wa Simba Sports Club, yeye kama Haji Manara anayejiita brandi kubwa. Na hizi hapa basi ndio listi ambazo yeye mwenyewe ameweza kuzitaja. Kipindi bora cha michezo kwa redio ni kile cha EFM cha asubuhi saa 3 hadi saa 6 mchana. Cha usiku ni cha Magic FM saa 2 hadi saa 3. Na kwa TV ni kipindi cha Mshike Mshike cha Azam TV kinachoanza baada ya taarifa ya habari ya usiku. Akiendelea kutoa listi yake anasema kuwa mtangazaji bora wa mpira katika TV ni Baraka Addison Mpenja wa Azam TV, na mtangazaji bora wa mpira redioni ni Kamarada Enoch Bwigane wa TBC. Mchambuzi bora wa mpira redioni ni Mwalimu Alex Kashasha wa TBC, na mchambuzi bora kabisa katika TV kwa mpira ni Ali Mayai Tembele kupitia Azam TV. Mwandishi aliyemkosha sana wa kispoti ni Zena Chande wa Habari Leo, na mchambuzi katika spoti kwenye magazeti ni Edokumwembe akiandikia gazeti la Mwana Spoti. Haji Manara anaendelea kutiririka kuwa mtangazaji bora wa michezo redioni kwa vipindi vya michezo ni Maulid Kitenge kutoka katika redio ya EFM, na kwenye TV vipindi vya michezo ni Kichuna Fatuma kutoka Azam TV. Na taarifa ya habari bora kabisa katika TV ni Azam TV, kwenye redio ni Radio 1 Tanzania, na TV station inayokuja juu sana ni Wasafi TV inayomilikiwa na WCB. Kipindi bora cha muziki katika redio ni XXL ya Clouds FM. Mtangazaji mbunifu wa mwaka 2018 ni Millard Ayo kutoka Clouds FM. Na series bora kabisa ni Sultan inayorushwa na Azam TV. Na mwigizaji bora kabisa wa sauti katika TV ni Monalisa Tanzania almaarufu kama Huraim Sultana.
Haji Manara anaendelea kutoa listi yake, anasema kuwa goli bora la mwaka huu Tanzania ni la Ibrahimu Ajibu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbao FC, ambapo Yanga iliweza kushinda katika mchezo huo na Ibrahimu Ajibu akifunga goli hilo ambalo kwa mujibu wa Haji Manara anasema ndio goli bora la msimu huu. Na best assist, assist nzuri kabisa ni ya Hassan Dilunga wa Simba katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbabane Swallows katika mchezo wa CAF Champions League. Best save of the line 2018 ni imefanywa na James Kotei katika mchezo wa Simba dhidi ya JKT Ruvu kule mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Na mwandishi aliyempa msaada mkubwa wa kumkosoa kiungwana bila mbwembwe za kindizi ni Salehe Jembe anayeandika katika gazeti la Championi. Na amesema kuwa wanahabari wanaojali zaidi ni Somoe Ngitu ama Somoe Baby wa Nipashe na Asha Muhaji wa Mtanzania. Hao ndio anasema kuwa ni wanahabari wanaojali zaidi kwa mujibu wa Haji Manara. Anaendelea kutoa listi yake, anasema kuwa tukio ambalo limemfurahisha kwa mwaka huu wa 2018 ni Simba kufuzu group stage katika klabu bingwa ya Afrika. Na tukio ambalo limemhuzunisha zaidi Haji Manara ni kutekwa kwa Mo Dewji na pia yeye mwenyewe kutajwa kwa namna yoyote ile. Na mtu ambaye ameandikwa sana kando ya Mheshimiwa Rais anasema ni yeye Haji Manara mwenyewe na Mo Dewji. Ukibisha wahi home. Akaweka na emoji za kucheka. Kupo bora kabisa ya mwaka ni ya Alikiba na mke wake. Na msanii maarufu kupita wote Tanzania ni Diamond Platnumz. Yaani kwa mujibu wa Haji Manara. Lakini anaendelea tena anasema tamasha lililoingiza watu wengi zaidi nchini kwa mwaka wa 5 mfululizo ni Simba Day, na mechi iliyoingiza mashabiki wengi zaidi mwaka huu wa 2018 ni Simba versus Nkana FC ya Zambia. Anaendelea kusema kuwa klabu yenye wafuasi wengi zaidi nchini ni Simba Sports Club na klabu yenye followers wengi zaidi Instagram ni Simba. Klabu pekee ambaye msemaji wake kuwahi kuzungumziwa hadi bungeni na kutajwa na rais wa nchi hadharani ni Simba. Na klabu pekee kuingia group stage za Champions of Africa mara mbili Afrika Mashariki ni Simba. Mwanadamu mwenye ushawishi zaidi katika soka nchini anatoka Simba, akimaanisha yeye mwenyewe. Na anahitimisha kwa nyimbo bora ya hip hop ambayo ametaja kuwa ni hata sielewi ya Mwana FA akimshirikisha Maua Sama. Msanii bora wa kike kwake yeye ni Nandy, na msanii bora wa kiume kwa mwaka 2018 ni Mbosso almaarufu kama Mbosso Khan. Wimbo bora wa Bongo Flava amesema kuwa anaogopa kuutaja atafungiwa na Basata. Asema anaogopa kufungiwa na Basata, ameweka katika mabano kuwa wimbo huu anaogopa kutaja na Basata, lakini inaeleweka tu wazi kuwa alitaka kutaja wimbo upi. Anasema nikiitaja tu nao, akiweka na emoji ya kucheka. Mrembo bora wa mwaka, anasema mrembo wangu bora kwa mwaka wa 7 mfululizo ni Jokate Mwegelo. Ikumbuke tu kuwa Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Anaendelea kusema kuwa modeli wangu mahiri wa mwaka huu ni Flaviana Matata na mcheza filamu bora wa kiume ni JB na kwa wanawake ni Riyama Ali. Anahitimisha kwa kuandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa listi hiyo ya watu ambao anaona kuwa ndio wamefanya vizuri kwa mwaka 2018 katika makundi hayo ambayo ameweza kuyataja. Haji Manara anaendelea kutoa listi yake ya vile ambavyo anaona yeye ni bora kwa mwaka 2018 na vingine ameweza kuvitendea haki kabisa kuonyesha kuwa ni kweli hivyo ni bora, na hata wengi wanaweza kuunga mkono kuwa kweli ni bora kwa vile ambavyo ameweza kuvielezea. Katika listi nyingine ambapo ameendelea kuzungumza, nasema kipindi cha soka kijiweni ndio kipindi chenye mvuto zaidi katika TV kwa sasa, ambacho kipindi hiki kinarushwa na Azam TV. Akiendelea anasema Shishi Fast Food ndio restaurant inayokuja juu zaidi kwa sasa nchini. Hii ni restaurant inayomilikiwa na Shilole. Huyu ni mwigizaji vile vile ni msanii wa Bongo Flava Shishi Baby. Na anaendelea kusema kuwa Sudi Brown ndio mtu mbea zaidi kuwahi kuumbwa duniani, akitanguliwa na Emeka Zileta Nigeria anayeishi karne ya 16.
Na Zamaradi Mketema ndio mwanadamu anayeandika vizuri zaidi Instagram kuliko yoyote Tanzania anayetumia mtandao huo. Na vile vile anaendelea kusema kuwa Haji Manara, Maulidi Kitenge na Dogo Janja ndio wanaume wanaopenda kutanashika zaidi nchini, hususan kwa mwaka huu wa 2018. Klabu ya Makwasukwasu anaendelea kwa kusema kuwa klabu ya Makwasukwasu ndio taasisi inayoongoza kwa kuomba zaidi duniani ikifuatiwa na JJ HomeServe ya Nepal. Kikosi bora cha Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mujibu wa Haji Manara ni kama ifuatavyo. Golikipa ni Aishi Manula akisaidiwa vyema kabisa Shomari Kapombe, Kelvin Yondani, Erasto Nyoni, Bruce Kangwa, Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude, Clatous Chama, John Bocco, Meddie Kagere akimalizia Emmanuel Okwi. Hicho ndio kikosi bora kwa mujibu wa Haji Manara. Na kikosi bora duniani ni David De Gea akisimama golini, Kyle Walker, Sergio Ramos, Dejan Lovren, Marcelo, Luka Modric, N'Golo Kante, Clatous Chama, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar Jr akimaliza. Lakini utashangaa kuwa Clatous Chama yumo katika kikosi hiki cha dunia ambacho inaonekana Haji Manara anampenda sana Clatous Chama na aina ya uchezaji wake. Basi hiyo ndio listi ya vile ambavyo ni bora kwa mujibu wa Haji Manara kwa mwaka huu 2018, na hayo ni maoni yake yeye binafsi. Wewe je, una maoni gani? Kama una chochote basi weka komenti yako hapo, tutaweza kuisoma, tutaweza kuiona. Basi hayo itakuwa ni maoni yako wewe, tofauti na yale ya Haji Manara, kama unaungana naye ama unapingana naye. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.